Hebu tuelekee Unguja nako kwamba hali ikoje? Kunaelezwa kwamba hali ni tulivu na ni shwari, huku wananchi wakijiandaa kupiga kura katika uchaguzi wa marudio hapo kesho kutwa.
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC Jecha Salim Jecha amewataka wananchi wa Zanzibar kujitokeza kwa wingi kutumia haki yao ya kikatiba kupiga kura. Tuungane na mwandishi wetu aliyeko Zanzibar Kuruthumu Ali kwa taarifa kamili.
Wakati Zanzibar ikiwa imebaki siku moja kuelekea katika uchaguzi wa marudio unaotaraji kufanyika siku ya Jumapili ya wiki hii, hali kwa ujumla ya maandalizi ya uchaguzi huo yamekamilika kwa mujibu wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar. TBC ilipojaribu kupita katika baadhi ya maeneo kadhaa kisiwani Unguja na kukuta kuwa watu wengi wamekuwa wakiendelea kufanya shughuli zao kama kawaida.
Ikiwa wananchi wenyewe wameshirikiana tu, hawana tatizo lolote. Sema kubwa ni serikali tu wenyewe kwamba uangalie haki iko wapi.
Ulinzi na usalama uko vizuri na uko vizuri kwa sababu watu wanafanya shughuli zao kikawaida, hali ya amani ipo.
Katika pitapita hiyo ya mitaa kadhaa, TBC iliweza pia kushuhudia maafisa wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar kwa kushirikiana na wasimamizi wa uchaguzi wakiendelea kuandaa vifaa vya kupigia kura, ambapo Jumamosi ya wiki hii wanataraji kuvisambaza katika maeneo mbalimbali ya vituo vya uchaguzi. Jecha Salim Jecha ni mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar.
Lazima tupate viongozi kuchaguliwa, apatikane rais wa Zanzibar, wapatikane wajumbe baraza la wawakilishi na wapatikane madiwani. Hao lazima wapatikane. Watapatikana vipi? Kwa kufanya uchaguzi. Kwa tunarudia uchaguzi ili kupata viongozi halali.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa chama cha TADEA ametoa wito maalum kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura siku ya Jumapili, ikiwa ni haki yao ya msingi ya kikatiba ya kuchagua viongozi wa nchi.
Siasa zisiwe karibisho la vizuizi kwa umoja na mshikamano wa kijamii. Siasa isiwe zuio na isiwe kipingamizi kwa ustawi na maendeleo ya kunufaisha jamii pamoja na nchi ya Zanzibar, hususan katika mashirikiano mbalimbali yanayotegemewa kuwakwamua wananchi wa Zanzibar.
Zanzibar inataraji kwenda katika uchaguzi wa marudio Jumapili ya wiki hii baada ya kuahirika kwa uchaguzi mkuu Oktoba 2015 kutokana na kasoro kadhaa za kiuchaguzi zilizopelekea uchaguzi huo kufutwa na matokeo yake. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.